Kitu ambacho ninachotaka kukisema, tutende mema. Mimi nimelia kuanzia tangu nimepata taarifa, na unajua viongozi wenzangu walinificha. Nimelia kutoka Dodoma mpaka nimekuja hapa. Na lilokuwa linaliliza, namwambiaje mama? Yaani namwambiaje mke wake Babu Ali? Kwa sababu mimi katika maisha yangu Babu Ali yeye ndo yani kama ndo nguzo yangu mimi. Kwa hiyo natakiwa nifanye majukumu ya kiserikali ya familia yangu, lakini kuna familia ya mzee Aweso ambayo nimekabidhiwa. Yeye ndo anaishikilia kila siku, lakini na yeye kajipa majukumu ya kunisimamia mambo yangu. Kwa hiyo lazima tunawasiliana na kila siku anatakiwa aende kwa mama. Sasa hivi katikati hapa alikuwa ni mtu kama anatoa usia usia hivi. Kuna siku ameniambia, ameenda alivyofariki babu pale, akaniambia bwana, kuna huu msikiti huu mkongwe, naomba ukarabati. Mimi sasa kwa namna tulivyozoeana mimi na Babu Ali, akiniambia huwa anafanya, na kweli nikaufanya, akasimamia mwenyewe. Akaniambia bwana, kuna sehemu sijui kunatakiwa kuchimbwa maji hapa Selewani hivi karibuni. Kanitumia na picha, akaniambia hongera sana waziri wa maji. Alivyoniambia nikaleta wazungu fulani wakachimba visima hapo, tukamaliza. Akaniambia hongera sana waziri. Au labda zimetokea fursa gani anawapigania. Yeye ni mtu wa kuwapigania watu yani. Yaani maana yake uongozi sio cheo, hana cheo chochote, lakini yeye jukumu lake kusaidia jamii, ndio maisha yake ameyapangilia. Na hata mwenyekiti wa chama nakumbuka pale Mwembeni kuna madarasa, anakupigia tu, kaka naomba 20,000, naomba si shilingi ngapi, anawaomba watu kadhaa, anakarabati darasa, anaweka mafeni, anatia rangi, yani yeye ndio faraja yake. Leo mmeongea hapa, nasema kwamba sitoweza kuongea, lakini napata nguvu kwa sababu ya faraja ya ndugu zangu mmekuja. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mmenitia nguvu na ujasiri, na namshukuru pia mzee wetu kwa kutusomesha dini. Yeye aliwahi kuandika kwenye gari yake kwamba inna ma'al usri yusra, kwamba hakuna zito lilokosa wepesi. Mmetupatia wepesi familia yetu, tunasema asanteni sana kwa faraja zenu.